Mimi niko hapa na waziri wangu Hassan Joho, waziri wa madini. Yeye ndiye amenisaidia kupanga hii kazi ya waegezaji, na leo tumekuja kuanzisha barabara.
Jaribuni oye! Jaribuni mambo. Muko ngangari. Muko ngangari kinoma. Hebu ninishene salamu za rais nionyeshe. Hey! Your Excellency, mimi nataka kukupea shukrani kwanza kuchukua muda kutembea hapa Jaribuni. Jaribuni hii miezi 4 iliyopita ilikuwa inasota sana. Ilikuwa inasota kiasi ya kwamba watu wanakuwa wagonjwa kila siku. So nashukuru sana kwamba umechukua muda kuja kutembea hii Jaribuni. Your Excellency, mimi nataka nishukuru sana wafanyikazi ambao tunafanya kazi wa serikali katika wizara yangu, hasa katibu wangu Harry Kimtai. Tumeenda sawia, tumeenda sambamba, tumekuja hii Jaribuni mara mingi, sasa hii tunakanyaga lami ndani ya Jaribuni. Si namna hiyo? Situshukuru. Ile kitu rais watu hawajakwambia katika wodi hii, this is the first tarmac. Lami ya kwanza kabisa kuanzia uhuru mwaka wa 2063. Ni kweli si kweli? Imekuja wakati wa William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Your Excellency, kuna kitu kingine sijakwambia. Jaribuni hii ndiyo madini hapa, ballast imejenga Lamu Port. Hii imejenga Mombasa Port. Ballast hii imejenga bandari mpaka South Africa. Watu wa Jaribuni hawajawahi kupata royalty hata siku moja. Mara ya kwanza juzi tuliwaletea hapa shilingi milioni 17 chini ya serikali ya William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Mheshimiwa Rais, nataka kukuambia kitu. Kumekuwa na marais, kumekuwa na Kenyatta Senior, Kenyatta Junior, Kibaki ndani, Uhuru. Haya ambayo yanafanyika sasa hivi yanafanyika katika serikali ya William. Panapokuja wema twalipa nini? Panapokuja wema twalipa nini? Sasa munihakikishie, muhakikishie bosi wangu 2027 mambo ni 2 2 2. Hapo mbele tutajipanga, hapo mbele. Hapo mbele. Ni kweli si kweli? Hapo wapi? Lakini kwa sasa ni William Samoei Ruto. Your Excellency, kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa, kuna watu wameninong'oneza. Kuna jamaa aitwa Mr. Bado. Mr. Bado uko hapa eh? Your Excellency, nasikia amekutengezea nyimbo kwa bidii, dakika 2 tu. Dakika 2 Mr. Bado kuja basi. Nasikia iko manzele nyingine kali sana. Awachilia sekunde, panda hapa juu ndio watu wakuone. Usiruke ruke. Haya.
Aya, Jaribuni hoye! Mimi sitaki kuongea mambo mengi, nataka niwape mziki tu, lakini na furaha vile vile. Neno ni hilo moja tu kwamba niko mbele na mimi kwa fursa niliyopewa na ndugu zangu hapa, ikiwa kuna gavana ni mjombangu Mimng'aru Hassan Joho, nimefanya naye kitambo. Asanteni sana, na nimefurahi kukaa mbele ya rais wangu nikiimba. Tunaimba pamoja, lakini tuimbe pamoja jamani. Nikisema nitutamwe kuku nitutamu Ruto na mnyoshe, sawa? Si tuko tayari tunyoshe? Sisi tuko tayari naye, si ndio? Nitutamwe kuku nitutamu, nitutamwe kuku nitutamu. Tano tena kwa William Ruto, akamilishe miradi maendeleo, na wapwani wote twasema Ruto tena. Nitutamwe sote nitutamu, nitutamwe huyu nitutamu. Ah, wewe achia, achia, achia. Kayamba biti, twende na biti sio? Naona ntia sajimwe kwa ndani ya nyumba. Hinde. Kayamba. Nitutamwe kuku nitutamu. Nitutamwe nyosha nyosha. Nitutamwe kuku nitutamu.
Nitutamwe yuyu nitutani, nitutamwe kuku nitutamu ahanger iwawa. Naona hata Waziri Mvurya pia anashika ndema.
Chelewa basi, kwa sababu ilikuwa bado sawa, lakini kwa sababu amefika Jaribuni, basi atapambana na mimi leo. Wacha nimuite Waziri Salim Mvurya, na kabla Salim Mvurya atasema, nyinyi mnajua ya kwamba mwaka huu Kenya iliandaa michezo ya CHAN, si mnajua hivyo? Na tulifanya mambo pale, na sasa tunajiandaa kwa michezo ya AFCON. Mko na hiyo habari? Ama hata habari kama hamjapata na muktasari bado hamjapata? Sikizeni watu wa Kilifi, mimi nataka siku ile tukiongea mambo ya AFCON, pia vijana wa Kilifi watakuwa na uwanja stadium ya kisasa ya kimataifa hapa Kilifi County. Nishampatia huyu waziri maagizo, nyinyi mnanielewa? Nishampatia maagizo ya kwamba tutoe pesa ya serikali shilingi milioni 760 tujenge stadium Kilifi County. Na bwana governor, ndugu yangu Gideon, wewe sasa kiwanja tunatafuta hapo kufikia mwezi ujao. Mimi nataka unionyeshe kiwanja nijengee vijana wa hapa Kilifi County uwanja wa kisasa, ili wakati tunaongea michezo ya bara la Afrika ama kimataifa, tuwe na vijana pia kutoka Kilifi County ambao watakuwa katika msururu hiyo. Vijana hoye! Tuendelee namna hiyo ama tuendelee? Huyu Salim Mvurya, hiyo ni kazi yake, sasa atapambana naye. Salim Mvurya.
Ruto hoye! Jaribuni hoye! Two term. Bas, Mheshimiwa Rais, kwanza kabla sijaendelea, nataka kusema hiyo maagizo mimi nimechukua na tutajenga hiyo kiwanja Kilifi. Mheshimiwa Rais, siku ya leo ni siku muhimu na ni siku ambayo ina kumbukumbu. Hapa Jaribuni mimi si mgeni, nimetembea hapa miaka mingi na nakubaliana na wenzangu kutoka dunia iumbwe, hii ndiyo lami ya kwanza. Ni kweli si kweli? Na hii lami rais ameleta hajaleta? Rais ameleta hajaleta? Alafu jambo la pili, Mheshimiwa Rais, uwekezaji.